Kwa jina naitwa Mr. Frank Kipanga. Mimi ni afisa elimu makumbusho ya hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa ambayo ipo hapa Songea eneo la Bomba Mbili. Kama tunavyoona kwamba hili ni jengo, ni nyumba ambayo Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa alikuwa akifikia wakati akija kutembelea familia yake na ndugu zake hapa mjini Songea. Lakini kiufupi kwamba hii ni makumbusho ambayo iko chini ya Shirika la Makumbusho ya Taifa la Tanzania. Katika mkoa huu wa Ruvuma tunazo makumbusho mbili, ambapo makumbusho mojawapo ni ile ya makumbusho ya vita vya Majimaji, lakini makumbusho nyingine ni hapa ya hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Katika eneo hili ambalo tupo hapa, ukiangalia kwa nje utaona nyumba za kawaida sana, na hizi nyumba wengi wao walikuwa ni ndugu wa huyu Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa, majirani pamoja na marafiki. Lakini hata ukiangalia katika jengo hili ambalo tupo, ambao ni makumbusho sasa ya huyu Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa, utaona tu ni jengo la kawaida, sio gorofa wala sio jengo ambalo unaweza ukadhani kwamba mheshimiwa huyu alikuwa akiishi hapa. Lakini kwa ufupi kwamba Kawawa ni nani? Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa huyu lazima tujue wa Tanzania kwamba ndio alikuwa mwigizaji wa kwanza wa filamu Tanzania. Kwamba ukizungumzia filamu za Tanzania, je, historia yake ilianzia wapi? Historia hii ilianza na hayati Mheshimiwa Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Na filamu ya kwanza aliigiza mwaka 1951 na filamu hii aliiita Muhogo Mchungu. Kwa utaona Muhogo Mchungu tunaiona sasa hivi, lakini Muhogo Mchungu ilianza tangu mwaka 1951, kipindi hiki cha Mheshimiwa Kawawa akiwa anaigiza filamu, akiwa anafanya kazi kwenye serikali hii ya kikoloni kwa kipindi hicho. Lakini aliigiza filamu nyingine nne. Iko filamu ambayo ilikuwa inaitwa Meli Inakwenda, filamu nyingine ilikuwa inaitwa Chalo Amerudi, Wageni Wema pamoja na filamu zingine. Kwa katika hizi filamu, filamu ile ya kwanza Mheshimiwa aliigiza hii filamu kuwahamasisha vijana ambao wanaishi vijijini wasiyapende maisha ya mjini, bali wabaki vijijini na wafanye kazi kwa bidii na wazalishe. Lakini filamu ya pili ambayo ni Meli Inakwenda, Mheshimiwa huyu aliigiza yeye pamoja na mke wake Bi Sofia. Bi Sofia aliigiza kuwashawishi wale vijana ama mabinti wale kule vijijini wayapende maisha ya vijijini wakiwa wana ajira kule vijijini kuliko kukimbilia mjini ambako kulikuwa hakuna ajira. Kwa hiyo aliwahamasisha mabinti waishi vijijini wakiwa na, ni bora mabinti waishi vijijini wakiwa na ajira kuliko kukimbilia mijini ambako hakuna ajira. Lakini tukiangalia pia Mheshimiwa Kawawa, yeye katika harakati za uhuru alikuwa bega kwa bega pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunaona kuanzia mwaka 1960 kuendelea mbele, Kawawa alikuwa ni kiongozi katika uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukumbuke kwamba Kawawa alishawahi kuwa waziri wa nyumba na serikali za mitaa, lakini pia tukumbuke kwamba Mheshimiwa Kawawa alishawahi kuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba pale tulipopata uhuru mwaka 1961, Mwalimu Nyerere wakati yeye ni waziri mkuu alijiuzuru siku chache baadaye kwenye nafasi yake ya waziri mkuu na kumwachia cheo hiki Mheshimiwa Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Lakini Mwalimu alijiuzuru kwa makusudio ya kwenda kujenga chama cha tano, kwamba hatuwezi kuwa na nchi ambayo au hatuwezi kuwa na jamhuri ambayo haina rais. Na rais anatoka wapi? Rais lazima atoke kwenye chama cha siasa. Kwa hiyo Mwalimu akaona ni bora amwachie nchi Mheshimiwa Kawawa, yeye akajenge chama cha tano. Kwa hiyo akamwachia nchi Mheshimiwa Kawawa. Kawawa akaendelea kuongoza hii nchi kuanzia mwaka 1961 Januari, mwaka 1962 Januari mpaka Novemba mwaka 1962. Lakini mwaka 1962 Mheshimiwa Kawawa nchi alimrudishia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na pale tunaona kwamba chama hiki cha tano kwa kipindi hicho kilishinda kwa asilimia 98. Kulikuwa na tano pamoja na ANC, wale wenzetu walishinda asilimia 2, lakini chama cha Mwalimu kilishinda kwa asilimia 98. Kwa baada ya kushinda chama cha tano, tunaona kwamba sasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipewa nchi. Baada ya Kawawa kuiongoza nchi kwa muda fulani, alimkabidhi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba nimeshaiongoza nchi kwa kipindi hiki, sasa unaweza ukawa tayari kuendelea kuiongoza nchi. Tunaona baada ya hapo Kawawa yeye alikuwa ni nani? Alikuwa ni makamu wa rais baada ya pale kumkabidhi nchi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini tunaona baadaye Kawawa alikuwa ni mwanzilishi wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Mwaka 1963 Mheshimiwa Kawawa pamoja na viongozi wengine walianzisha jeshi hili la kujenga taifa, kwa maana ilikuwa ni jeshi la kujitolea kwamba hawa vijana ambao wana nguvu waende jeshini wakajifunze masuala ya kiulinzi, lakini pia wakajifunze na masuala ya kuzalisha na kuisaidia nchi katika mapambano dhidi ya maradhi, umaskini pamoja na ujinga. Kwa hiyo tunaona jeshi la JKT likaanzishwa mwaka ule 1963 na Mheshimiwa Kawawa akawa ni muasisi wa jeshi hili la JKT. Lakini tunaona hata tulivyoingia kwenye muungano wakati Mwalimu Nyerere yeye anakuwa ni rais, makamu wa kwanza wa rais akawa ni Mheshimiwa Karume kule Zanzibar, lakini makamu wa pili akawa ni Mheshimiwa Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Tunaendelea kuona kwamba huyu Kawawa aliendelea kupambana, akawa tena pia ni mwanzilishi wa chama cha mwanzilishi wa TANU vijana. Sasa tunajua mwanzilishi wa chama cha TANU alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Lakini tulipoanzisha chama cha TANU kwa upande wa vijana, TANU Youth League, huyu Mheshimiwa Kawawa alikuwa ndio mwanzilishi wa chama hiki cha TANU ile ya vijana. Lakini baadaye tunaona hata katika kipindi cha vita ya Idi Amin, Mheshimiwa alikuwa ni waziri wa ulinzi. Lakini pia mwishoni tunakuja kuona kwamba Kawawa alikuwa ndio katibu wa kwanza wa CCM. Wakati CCM imeundwa mwaka 1977, Mheshimiwa Kawawa yeye ndio akawa katibu mkuu wa kwanza. Lakini tutaona hata mke wake amefanya kazi kubwa kwenye uigizaji, lakini pia alikuwa mke wake Bi Sofia Kawawa alikuwa ndio mwenyekiti wa pili wa chama cha wanawake Tanzania baada ya Bibi Kiti. Kwa historia hii sasa, kama unavyoiona, tunaona kwamba huyu Kawawa yeye alikuwa ni simba wa vita. Kwa maana ya simba wa vita kwamba alikuwa ni mwaminifu, alikuwa kazi anayoipewa, kazi yoyote anayoipewa, anayoagizwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa akiifanya kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa kujiamini, pasipo kwenda kinyume na matakwa yale ya serikali. Kwa Kawawa aliitwa simba wa vita kwa sababu alikuwa ni jasiri. Kazi yoyote ambayo alikuwa akiifanya, alikuwa anaifanya kwa usahihi. Lakini pia tunaona Kawawa amefanya mambo mengi sana katika nchi yetu hii tangu akiwa kijana hadi anakuwa na umri wa watu wazima. Kwa sasa, ili kukumbuka historia hii ya Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa, familia ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa iliamua kwamba nyumba hii ambayo iko hapa Songea, eneo la Bomba Mbili, iwe sehemu ya makumbusho, kwamba tulikumbushe taifa, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wazee walifanya kazi kubwa sana kabla ya uhuru na baada ya uhuru katika kuipambania nchi yetu. Walitunza amani, walipambana sana katika kujenga taifa letu. Kwa sasa katika nyumba hii ambayo unaiona hapa, utaona kwamba ni nyumba ambayo imejengwa kwa kawaida, yani ni nyumba ambayo ni ya kawaida, lakini imejengwa katika kuonyesha namna gani Mheshimiwa Kawawa alikuwa akiishi yeye pamoja na familia yake. Utaona ukiingia tu kwenye nyumba hii pale, utaona kuna sebule ile ya kwanza ya watu wa kawaida, lakini tuna sebule nyingine hii kubwa, lakini tuna vitu mbalimbali, tuzo mbalimbali ambazo Kawawa alikuwa akipewa. Ziko tuzo za Jeshi la Kujenga Taifa alipewa, iko tuzo pia ya Martin Luther alipewa Mheshimiwa Kawawa, lakini pia alipewa heshima na Chuo Kikuu cha Dodoma, alipewa joho, lakini kuna heshima nyingine pia ambayo alipewa na Chuo Kikuu cha Makerere kule Uganda, kutambua mchango wake yeye katika kupambania uhuru, kujenga umoja wa kitaifa, lakini pia na kuzipambania nchi zingine ambazo zilikuwa hazikupata uhuru kwa kipindi hicho. Lakini pia utaona viko vitu mbalimbali katika nyumba hii, yakiwemo makochi yake, samani ambazo walitumia. Lakini utaona hata kule uani nyumba hii imegawanywa kwamba kuna upande wa mke mkubwa pamoja na mke mdogo. Kwa hiyo serikali ilitambua pia kwamba huyu mheshimiwa mwaka 1961 alimoa Bi Sofia. Mwaka 1951 alimoa Bi Sofia Kawawa. Lakini mwaka 1961 pia alimoa mke wake mwingine wa pili. Kwa nyumba hii utaona pia imegawanywa sehemu mbili, upande wa mke mkubwa pamoja na upande wa mke mdogo. Lakini ukiingia chumbani, kwenye chumba chake Mheshimiwa Kawawa, utaona iko njia ambayo unaweza ukapita chini kwa chini, uko mlango ambao unaweza ukapita chini kwa chini ukaingia kwenye handaki kule chini kwa chini ukazunguka unavyotaka, lakini ukatokea nje. Lakini kuna njia nyingine ambayo ipo ndani ya hii nyumba, utaona kuna njia nyingine ipo ambayo unaweza ukaingilia kwenye ukumbi mkubwa, ukaingia chini kwa chini ukazunguka huko chini, lakini mwisho wa siku ukatokea eneo la nje. Lakini kwa nini ilikuwa hii nyumba imejengwa kwa staili hii? Tunaona kwamba mheshimiwa huyu pia alipambania uhuru wa hizi nchi za kusini mwa Afrika ikiwemo Msumbiji.
Kwa nyumba hii wakati imejengwa mwaka 1975, wapo viongozi mbalimbali ambao hawa viongozi wa hizi nchi za kusini mwa nchi yetu waliitumia nyumba hii kufanya vikao vyao mbalimbali ili kuweza kuzikomboa nchi zao. Lakini tunakuja kuona kwamba mheshimiwa huyu Kawawa, tumetambua sisi kama Makumbusho ya Taifa, tumetambua mchango wake mkubwa kwa kukusanya vitu mbalimbali ambavyo alikuwa akivitumia yeye na kuviweka katika jengo hili, kwamba mgeni sasa anapokuja Songea kwamba nipo Songea mjini, je, niende wapi? Niende nikaone wapi historia? Tunajua tukienda kule Butiama tunakutana na historia ya Mwalimu Nyerere pamoja na Dar es Salaam. Je, tukija Songea tunakutana na historia ya nani? Hapa tunakutana na historia ya Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa ambaye alijulikana sana kama Simba wa Vita kwa mambo makubwa ambayo aliyafanya katika nchi yetu. Kwa hali hiyo sasa tunawakaribisha wageni wote wa aina yoyote, wawe wa Tanzania, kutoka nje ya nchi, wanafunzi, watu wazima, waje wajifunze kwa namna gani nchi yetu hii tumefika hapa tulipo. Je, wakina nani hii nchi wameifikisha hapa tulipo? Amani tuliyopo nayo, umoja ambao tunao, upendo umeanza wapi? Umeanza kwa kina nani? Wakishakuja hapa watajua historia hii ambayo ipo katika nyumba hii ya Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Asante.